Mjinga.
Tabasamu lako watu wanasema Baby Nai siku hizi umekuwa na tabasamu kila muda unatabasamu. Siri ya mafanikio ni nini?
Ah, furaha. Yeah, ukishakuwa na furaha basi tabasamu zinakuja. Kuna muda utakiwa stress uziweke, unaziweka pembeni, maisha mengine yanaendelea.
Maisha mengine yanaendelea.
Yeah, of course.
Baby Nai, ulitembea na bango ambalo lilikuwa na ujumbe mzito hadi baadhi ya watu wakasema da, Baby Nai umepata kichaa nini au kuna nini? Hebu tuambie kwanza, nani alikupa ile idea?
Idea ilikuja ya kwangu mwenyewe kwa sababu mimi ndio mwenye maamuzi na mimi ndio nilitaka. So idea ilikuja ilikuwa ya kwangu mwenyewe na bila kusahau ile ndio bango bora ambayo haijawahi kutokea tangu mabango yawekwe. Hivyo unajua na
Ni kweli ulivunja rekodi.
nilivunja rekodi ya mabango yote.
Kuna baadhi ya watu wanaweka mabango waume zao, lakini wewe ukutembea tu na bango unatafuta mwanaume mwenye vigezo vya umri wa miaka 21, 18 hadi 70. Ulitisha.
Alafu kikubwa tu Tanzania mjue, mimi ni BBC nishahojiwa. Sema tu amfuatilii. Na hii issue ya bango ningekuwa nchi nyingine ambao wanafuatilia, mimi ningekuwa sasa hivi nipo mbali sana. Ningeshapata ma ibro, sio ma ambassador, sio nini. Umeelewa kwa sababu hamfuatilii. Lakini nimeshaandika kwenye majarida ya nje. Umeelewa? Nimeshaandika mpaka Wagana walikuwa wanasema huyu wa kwetu, Wagana wa Nigeria walikuwa wanasema huyu wa kwetu. Watanzania mmelala yo.
Walitaka kuvuna Wagana.
Ya Tanzania, sio Tanzania mmelala yo. Yeah, Tanzania mmelala yo. Unajua ni kitu ambacho nimefanya kimevunja sio rekodi tu. Yaani sio Tanzania tu, kilivunja rekodi karibu duniani. Umeelewa? Watu mbali mbali walikuwa wanapiga simu. Hakija kutokea. Tunaonaga tu kwenye sinema lakini ile serious haija kutokea.
Wakenya mara nyingi wakishaona mtu tu ashakuwa maarufu Tanzania wanasema huyo wa Kenya huyo. Vipi kwa upande wako baada ya kuona?
Hadi Wakenya waliniandika. Lakini Wakenya waliniandika kama ni Tanzania, ila waliniandika sana na waliniongelea. Yaani mimi Kenya, Uganda, Malawi, East Africa waliniandika na kuniongelea.
Akasema wewe ni mwanamke jasiri,
Shupavu.
mwenye hekima kabisa.
Hatari. Nijipigie makofi mwenyewe jamani.
Kuna baadhi ya watu wanasema da, Baby Nai umekosa mwanaume kweli wa kukutongoza hadi ukaamua kutembea na bango.
Kwa kweli sijakosa mwanaume na DM walikuwa wengi, ila tu maamuzi yangu nitaka nimpate mwanaume wangu, na ndio maana yule, yaani umeona kila kitu kuna sababu. Unajua kila kitu kuna sababu. Nimebeba bango, nimetafuta mwanaume na nikapata mwanaume.
Mwanaume mwenye vigezo.
Niliyekuwa navitaka, mwenye hofu ya Mungu, mweusi. Maana nilishasemaga kama sitaki mwanaume mweupe. Nilisemaga sitaki mdengereko, makonde. Ehe, nishasemaga sitaki wanaume wenye ambao sijui mablaza meno na suruali zimebana. Nishasemaga yeah, nikataja vigezo vangu, awe mweusi, awe mrefu, mwenye hofu ya Mungu. Ndio nimepata.
Kuna baadhi ya watu walisema Baby Nai unakosa nini kwa sababu Baby Nai upo vizuri, ni mjasiriamali, ni mwanamke ambaye unajitosheleza, hela unayo. Imekuwaje hadi ukaanza kutembea na bango?
Hata ufanyaje katika hii dunia, hata uwe na hela nyingi kiasi gani, lakini bila kuwa na mtu ambaye unayempenda sana bure. Yaani hiyo ndio mkae kwa kujua, kwa sababu ndio maana Mungu akaumba mke na mwanaume. So unaweza kuwa na kila kitu, lakini kukosa kitu kidogo na kukunyima amani. Mimi sasa hivi nina amani, nikifanya naambia vipi? Tatizo ni nini? Yeah.
Ukikoa tu.
Yeah, namshukuru Mungu. Ni mtu ambaye ananielewa na mimi namuelewa hivyo. Tunapendana, ananipenda hivyo.
Vigezo ambavyo uliviweka kwenye ile bango, je, na huyu mwanaume ambaye tayari ushampata ametimiza vigezo vyote au ametimiza kwa asilimia ngapi?
Ana vigezo vyote, yani msubirie tu ndoa. Ana vigezo vyote. Vote. Unajua mwana yeye watu hawajui. Yaani mwanaume inabidi ajue wajibu wake ndani, ajue wajibu wake nje. Namshukuru Mungu.
Anajua kila kitu.
Yeah.
Anakupa raha ile ambayo unaipenda.
Yeah.
Ndio maana tabasamu linaongezeka.
Yeah.
Na ngozi nyororo kabisa.
Yeah. Yes.
Mwanaume wa bango huyo.
Yeah. Wabango.
Sasa ametokana na bango.
Yeah, of course, yes, niitikie ndio. Unajua kwa kitu wanasema, oh, kwa nini tafuta mwanaume mtandaoni? Mtandaoni, naomba nikuulize. Mtandaoni wao wanaume ni wanyama au wanawake wenzetu wale?
Mwanaume.
Yeah, kwa nini mtu anakwambia unajua mitandao imerahisisha. Mimi nimetembea baadhi ya nchi kwa sababu mitandao ya kijamii. Watu wanapata mashua, wanaenda kusoma nje kwa sababu mitandao ya kijamii. Watu wanapata deal za kazi kwa sababu mitandao ya kijamii. So mtu asije hata siku moja kazi mitandao ya kijamii kwa sababu kapata mwanaume kwenye mtandao. Kwa hiyo mtandao ule ni nani? Si mwanaume. Umeelewa? Kuna wanaume wanafanya kazi mabenki, wana viongozi, mawaziri, mabusu hapo mule. Sasa mtu anambia wewe umpate mwanamume mtandao wa kijamii, mimi namuona mshamba tu. Yeah.
Naona mshamba.
Sana.
Okay, Naye baada ya kupata huyo mwanaume ambaye sasa hivi upo naye, tunataka tufahamu taratibu zipi ambazo tayari ushazifuata, uliahidi kwamba utafunga naye ndoa.
Yeah.
Je, ushafunga naye ndoa tayari au bado?
Okay. Ndoa bado, na lazima niwaambie kwa niweke sawa Watanzania wajue. Masuala yangu ya ndoa yote yalikuwa na ilibidi wafanye Star Times. Umeelewa, pamoja kile kipindi chetu cha Hello Mr. Right. Umeelewa? So kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu wa kushinda kuelewana, maisha lazima yaendelee, tutafunga ndoa yenyewe. Yeah.
Utafunga ndoa wenyewe.
Yeah.
Na kuona upo na pete, ni ushavalisha tayari ya uchumba au
Hivi mume wangu ushaivalisha muda mrefu sana.
ya uchumba hiyo?
Yeah, sasa tunafuata taratibu tu za kuweza kufunga ndoa yenyewe. So kwenye ndoa tayarika.
Kwa hiyo ndoa haitatangazwa kama ulivyoahidi kipindi cha awali.
Ndoa yangu lazima itangazike, na ndoa yangu ikafanywa kienyeji. Ila tu wale wasema tu Mlimani City sio nini nini wametujaza. Umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku kuja kugundua wanataka kututumia kwenye kipindi chao. So tukashindwa kuelewana.
Lakini si kuna maslahi kidogo
Ndio maana tukashindwa kuelewana. Yaani mpaka kuona sijafanya chochote, ndio maana tumeshindwa kuelewana. Yeah.
au umetaka dau kubwa zaidi?
Soda kubwa. Ila tu tumeshindwa kuelewana. Leo sitaki kwenda mbele sana kwa sababu ile ni media na ni media kubwa, ila tu tumeshindwa kuelewana, mjue hivyo. Na nitaka nifanye press na sitofanya press. So waendelee tu kufanya kipindi chao na mimi nawatakia kila la heri, lakini tumeshindwa tu kuelewana kwa amani kabisa kwa sababu ile ni media na mwisho wa siku nitapeleka nyimbo yangu, mwisho wa siku nitapeleka kipindi changu hivyo. Kwa hiyo ishi hapo.
Ilionekana kwanza baada ya kukosa mwanaume kwenye ulivyokuwa unatembea na bango mtaani, ukaamua kwenda kwa Mr. Right. Hello, je, huyo mwanaume ulimpata kwa njia hiyo?
Yeah, Mr. Right.
Kuna baadhi ya mwanamke mmoja ambaye nilimuona na nikaenjoy sana nikacheka. Alimuuliza mwanaume, wewe unavuta sigara unafanya nini na nini? Wewe kigezo chako kipi ambacho kilimshawishi hadi ukapata mwanaume ambaye upo naye kwa sasa?
Kigezo changu ni kumuona wakati Bravo anakuja nikaanza kumfuatilia. So nikajua tu mtu ambaye anapenda masuala ya kanisa na ana hofu ya Mungu. Hiko ndio kigezo kikubwa sana. Mengine tutavumiliana, tutaambizana. Ila kikubwa mtu ambaye nimemchiti Amina. Bibi nani nimemchiti anaanza kuumia mwenyewe. Hivi unajua kujihukumu mwenyewe ni mbaya kuliko mtu kuhukumu. Yeah, ndio hivyo. Binafsi mimi hapa nikimcheat lazima nijiulize kwa nini? Kwa nini nimemcheat?
Kwa lazima tuchiti wewe? Kwa lazima tuchiti?
Hapana.
Si ushatufurahisha wewe?
Nimeongelea mfano.
Mfano sio kuchiti kama wenyewe.
Yeah. Siwezi kumcheat mume wangu, nimempenda, nimemtaka mwenyewe. Siwezi kumcheat, nampenda sana, nampenda sana. Watu wanasema oh, umeachana sio nini, sio nini, ndugu yangu. Nadhani sema nimekuja mmetuona wote. Hamjamuona.
Sisi tumemuona, lakini kuna baadhi ya watu wanasema mmeachana kutokana na ulivyoanza na sasa hivi tunaona kama tofauti.
Utofauti wake nini?
Watu wanatamani kuendelea kumuona kwenye mitandao kama ulivyoahidi kipindi cha awali.
La. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa muelewe kitu kimoja. Fred mume wangu ni mtu wa kanisa, mtu wa makanisani. Siwezi kukaa naye kwenye mitandao ya kijamii nikamkisi, yani kitu ambacho hakipendi, na lazima mwanamke afuate sheria zile za mume wake. Umenielewa? Mimi nitampost Fred, lakini huwezi kuona siku moja sio nimekaa naye, sio namkisi, sio nini, hapana. Yaani kama kukaa naye hivyo. Kwa hiyo lazima mimi nifuate sheria za mume wangu. Mume wangu ni mtu wa kanisa, kiingia kwenye page yake lazima unaona ni mtu wa kuimba masuala ya kanisa. Sasa lazima nifuate. Yeah.
Bwana, hongera sana.
Asante.